Ajali ambayo imetokea juu ya flyover hapa Ubungo. Inadaiwa kwamba dereva bodaboda alipaki pikipiki yake kwenye njia ya mwendo kasi, na wakati gari ikipita akajirusha kwenye hiyo gari na kupelekea umauti wake. Lakini chanzo cha nini kimetokea bado hakijafahamika.
Bwana Abdalla Neville Anta, naenda Arusha. Hii ajali, huyu kijana alikuwa amepaki pikipiki huko, wala hatujui alipaki muda gani, ila sisi tunavyopita nikaona kijana anatoka kule kwenye ana kama vile anajitaka kujipiga picha, lakini ameshikilia simu. Matokeo yake simu amepigiza chini, akaruka kwenye gari. Na mimi baada ya kuona ameruka kwenye gari nikamkataa ili sifanye nini, simgonge, nikajua bana anatishia. Matokeo yake tayari ameshakanyagwa na tairi ya axle ya mwisho ya trailer. Alikuwa zake tu huko, akaja akatoka kule asubiri kuja kurukia kwenye gari. Kwa hiyo hakuna jipya, ni hilo tu ndugu yangu. Hilo ndio leo.
Kwa majina naitwa Majaliwa. Aisee, mimi kama mwendesha bodaboda msafirishaji wa magurudumu mawili, nilichokishuhudia hapa, ndugu mwandishi, ndugu yetu huyu bwana bodaboda mwenzetu huyu mwenyewe kajirusha kwenye nini, kwenye lori unaliona mbele yako hilo. Na kiukweli mwenye lori huyu kwa mara ya kwanza bodaboda tunasema ukweli, kadri siku zinavyozidi kwenda tunapata elimu. Mwenye lori hana kosa lolote. Ndugu yetu kapaki pikipiki kule juu unavyoona kule juu kule, lakini kaja mwenye kavizia kajiingiza, baada ya tairi ya mbele ya lori, tairi za nyuma yake zinazofuatia za tela, kajitupa mwenyewe. Sasa lakini kwa haraka ukimtazama dhahiri shairi kwamba ndugu yetu anaonekana alikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Kwa nini nakwambia kwamba alikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo? Picha limeanza, simu yake ya kwanza hii hapa ndogo inaonekana imevunjwa, hii imevunjwa, ameivunja mwenyewe. Hii hapa. Mwana vipande vya simu yake ndogo. Hivi hapa. Hivi hapa. Vipande vya simu yake ndogo. Na simu yake kubwa ambayo alikuwa nayo mfukoni hii hapa. Ndugu mwandishi, umeona? Sasa hii kubwa inaonekana haijavunjwa, hii imepigiza baada ya kuburuzwa na lori. Kama unavyoiona ndugu mwandishi. Na hapa tumefanya jitihada kubwa za kutafuta line kwenye hii simu kubwa, kupata line tupate kuwapigia ndugu zake. Cha ajabu line tumepata, lakini tumeweka kwenye simu ndogo ile line kwa ajili ya kupata mawasiliano. Ndugu mwandishi, kwenye ile line kafuta majina yote, yani line haina jina hata moja. Msaada tulionao wa haraka sasa hivi, hesabu ambayo tunafikiria bodaboda wenzake, tunataka hii simu kubwa hii tuipeleke stationary, wakaichomeke waya, watoe picha zake na tukazipata picha zake kwa haraka. Kwa hiyo habari ndio hii hapo ndugu yangu, taarifa ndio hivyo, maelekezo ndio hayo. Kumfahamu kwa jinsi kichwa kilivyoharibika ni ngumu sana sana, labda utambuzi wa kutambua kwa haraka ni pikipiki yake, na ni pikipiki yake sio plate number nyeupe, ni plate number ya rangi ya njano private. Sasa pikipiki yake iko pale juu pale, kwa hiyo unaweza kaangalia pale tukapata tukajua msaada wa haraka ni upo kwenda kumsaidia, kwa sababu mwili umeharibika kichwani kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mpaka vipande vya ubongo nani vya fuvu la kichwa limepasuka pasuka vipande vipande, ubongo wote kaacha pale, ubongo wote umesambaa pale. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hii ninavyoona dhahiri shairi, ndugu yangu, huyu alikuwa na msongo wa mawazo makubwa, alikuwa na kitu ambacho kimemvuruga kwa haraka. Mimi ningeomba hii simu kubwa hii, namba yake ya mwisho ya kufuatilia sana kuzungumza naye, ambaye amewasiliana naye, kipi kilichomsibu. Mimi ni hayo ndugu yangu.
Kwa mimi kwa hili tukio nimelichelewa binafsi, lakini tuliowahi kwa maelezo yao inasemekana ni bodaboda ambaye kapaki pikipiki yake pembeni, kasogea katika eneo la gari anakupita barabarani. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hatuwezi jua ndo kampangia kifo chake kilipokuja kumpata, ila pikipiki alikuwa akaweka pembeni. Inaposemekana ndo kaja eneo la barabara na gari imekuja kumpitia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.